Mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa, mimi nimeitwa kuja kusalimia tu. Zamu yangu tarehe 15 ndio zitakuwa zamu yangu. Leo nimeitwa kusalimia, na mimi ningependa niwasalimu. Jambo. Sasa na jambo moja au mawili ya kusema. La kwanza, ndugu Nchemba amemsikia akisema kwamba rungu lile lile tuliloulia lile joka kubwa, usimuonee huruma nyoka mdogo. Tulitumia rungu hili kwa Uzini, tulitumia rungu hili kwa BUBUBU. La kwanza hilo. La pili, karamu hii ni wana CCM. Tusikubali watu waje na ndizi na machungwa mkononi, si karamu yao. Watuachie wenyewe karamu yetu, tupige pilau yetu basi. Na tutaahidi tunakula pilau yetu vizuri tarehe 16, au sio? La tatu, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo la BUBUBU, msikubali mseto. Mseto wacheni kule kule serikalini kule basi. Jimboni hatutaki mseto. Tunaye mbunge wetu, mwapeni mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, ndio au sio? Tutampa mbunge wetu wa jimbo la BUBUBU mwakilishi wa kutoka Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
CCM oye! BUBUBU oye! Hussein Ba oye! Wana CCM mmependeza, rangi zenu zinapendeza, mapenzi yenu ya Chama cha Mapinduzi yanapendeza, imani yenu kwa nchi yenu inapendeza, mgombea wenu anapendeza, na ushindi wa haki unaokuja utapendeza. CCM oye! BUBUBU oye! Zanzibar oye! Unguja oye! Pemba oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama mkoa ndugu Yusuf Mrefu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, mbunge, mwakilishi, mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na classmate wangu mimi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu anayefanya kazi yake hapa Zanzibar, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, wajumbe wa Kamati Kuu mliokuwepo hapa nyote, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, waheshimiwa viongozi wa juu wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wenye viti wa wilaya mbalimbali mliokuweko hapa, waheshimiwa viongozi wa wilaya, wakuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wanachama wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wanahabari, ndugu zangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Leo tumekuja kufanya kazi, kazi mliotutuma tuifanye katika nchi hii, kazi tuliotumwa na wazee wetu tuifanye katika nchi hii, kazi tuliotumwa na waasisi wetu wa nchi hii, kazi tuliotumwa na nyoyo zetu za mapenzi wa nchi hii. Tumetumwa kuifanya kazi ya kutetea mapinduzi, muungano, maendeleo, mapenzi ya nchi yetu na utu wa kila Mzanzibari, Mtanzania katika nchi hii. Tumekuja kuhakikisha kuwa tunaleta urithi wa uongozi bora, wa maadili bora, wa uwakilishi bora. Tumekuja kuzindua kampeni ndio muhanga wenyewe huo. Tumekuja kuzindua kampeni ya jimbo la Bububu kugombea nafasi ya uwakilishi. Tunakuleteni kijana ambaye mmemteua nyinyi wenyewe, amepitishwa katika vikao vyote.
Hussein Makungu tunampenda, Hussein Makungu chaguo letu. Hussein Makungu tunampenda, Hussein Makungu chaguo letu.
Mgombea wetu amepitishwa na wewe wenyewe wananchi wa Bububu, na amethibitishwa na kamati kuu, ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Mgombea wa Chama cha Mapinduzi hapatikani hivi hivi. Tunachuja, tunachekecha na hatimaye tunamuibua mmoja anayestahili kupata kazi hii tuliyotaka sisi aifanye. Kama ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, anakabidhiwa vitabu vitatu. Kwanza ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Pili, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tatu, mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi mwaka 2010 2020. Hizi tumemkabidhi ndugu yetu Ba Hussein Ibrahim Makungu. Ndugu Ba anaelewa vizuri kuwa ana wajibu wa kuhakikisha anaitetea, anaisimamia katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tunampongeza sana kwa kuchaguliwa kuwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili. Ukiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, unatakiwa kwanza upitie katika taratibu zetu za chama mpaka unakabidhiwa kadi. Ukikabidhiwa kadi, unatoa ahadi za chama. Ahadi ya kwanza ni kuwa binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni nchi moja. Ahadi ziko 9, lakini nitazungumza mbili tu. Kwanza, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni nchi moja. Tunafanya hivyo kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinatukuza utu wa kila mtu. Ndio maana tunafananisha na kila mtu kuwa ni ndugu yako. Unajiheshimu wewe mwenyewe na unamheshimu mwenzio. Unaheshimu utu wako, unaheshimu utu wa mwenzio. Ukiwa hatufanyi hivyo, tutapotesha sana sana nguzo za uhuru na mapinduzi wa nchi hii. Tumehangaika kutafuta uhuru, tumehangaika kutafuta kupata mapinduzi ili tuilinde heshima ya kila mtu katika nchi yetu. Kama tutalinda vitu hivyo, tutakuwa tumekiuka ahadi yetu ya kwanza tulioichukua kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tukilinda ahadi hiyo, tukiheshimu ahadi hiyo, tutalinda amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinasimamia amani na utulivu ndani ya nchi yetu, kwa sababu tunafahamu kama hatukufanya hivyo, tutaachia watu wengine walete farka ndani ya nchi yetu.
Wataleta ugomvi ndani ya nchi yetu, watasababisha vita ndani ya nchi yetu. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kikakubali hayo. Uhuru wetu tumefanya kazi kuupata, tungependa tuendelee na uhuru huo. Watu wamemwaga damu katika kupata uhuru huo, tusingependa tumwage damu tena. CCM oye! Uhuru na amani oye! Tutautetea uhuru wetu na amani yetu na mapinduzi yetu na muungano wetu. Tena tunatakiwa tusome tunayoyaona yanatokea katika ulimwengu huu wetu wa sasa.
Kulinda muungano wa Tanzania. Kulinda muungano wa Tanzania.
Tukakuza chuki ndani ya nchi yetu,